Asanteni, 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 asanteni sana. Wananchi wa Tana, ningependa kuambia ya kwamba tumechoka kufanywa vioo. Unajua wanatufanya namna gani? Ni kama vile unaenda kwa kioo, unanyenyekea, unatengeneza sura, unajiangalia, unajitengeneza, ukishamaliza unarudisha sura yako, unatoka nje. Wametumia sura zetu kutuangalia kama kioo, wakimaliza wanatuweka ndani ya nyumba, wanatoka kutunyanyasa. Mara hii chanukeni wa Tana. Katika Tana River tuna rasilimali ambayo imetosha kutufanya tuwe tajiri. Tana River peke yake imetosha kulisha nchi ya Kenya. Can you imagine skimu mbili katika Tana? Tumetosha kulisha taifa nzima. Wananchi wa Tana mpo? Mimi natoka katika skimu ya Bura na namkumbuka mheshimiwa wakati alikuwa mbunge wangu alifanya miujiza. Sasa hivi tunampea nafasi ya kuwa governor, wacha akashangaze ulimwengu. Wacha ashangaze ulimwengu. Siku hii ya tarehe 9 mwezi wa 8, wacha tukashangaze ulimwengu. Wacha wakasema Tana River kwa hapo. Unajua hatujulikani. Bado ukisema natoka Tana River anasema na Tana River ni wapi? Wacha Tana River kajulikane mara hii kupitia mheshimiwa nani? Kupitia mheshimiwa nani? Wapi mikono ya mheshimiwa? Asanteni, asanteni, asanteni sana.
Haya, shukran, shukran, shukran. Kabla sijamalizia, chairman wa bodaboda, wacha nimpe mama moja kutoka Kipini. Mama moja wa Kipini aje asalimie. Haya, haya, haya. Kwa sababu ya agenda, wacha tunawapa kina mama kwa sababu ya agenda. Kuna watu wengi leo wako na machungu wanataka kuongea, lakini wacha tuwape wamama, alafu tuwaelezeni ya kwamba sisi halo, halo, nikisema upya mnasema mwamko mpya, sawa sawa? Kitu kipya kizuri ama si kizuri? Nikisema upya mnasema mwamko mpya, sio? Upya. Mkono sioni. Upya, upya, upya.
Mwamko mpya.
Na mzee Raila Tibi, mzee Raila, mbona sioni mkono Tibi? Mzee Raila, mzee Raila. Haya, sasa tuko live kwa maredio zote ya Tana FM. Kama kuna mama ako nyumbani, mwambie asikize, afungue redio. Kama kuna kijana ako huko Garseni, mwambie afungue Amani FM asikize. Tuko live na tunataka kuambia ruwaza yetu kwa watu wa Tana River pahali popote walipo. Sawa sawa? Piga simu nyumbani, waambie wafungue redio, watege masikio. Asanteni sana. Wacha nimkaribishe Madam Naima. Karibu.
Halo, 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 hamjambo? Wanaume hamjambo? Akina baba, akina mama hamjambo na vijana. Sasa tuko katika mwaka mambo mapya sasa. Lazima tuwe na mwamko mpya. Mmemkubali Dr. Nuhu? Mmemkubali kwa roho safi? Haya, sasa nataka tumshike mkono na tumpeleke State House. Tuko pamoja? Haya, nina kijana mmoja wa Kipini, naomba kwa dakika 2 tu naja asalimie kwa upande wa vijana, awape habari za Kipini. Kwa hivyo tumshikeni mkono Dr.
Haya.
Nuhu mpaka State House. Kina mama hoi! Kina mama hoi! Tusilale, tusilale, tuamke. Tumpeleke Dr. Nuhu mali yake.
Haya, asante. Mama ameomba kwa niaba ya watu ya Kipini, tumpe kijana aongee kwa niaba ya vijana. Haya, karibu.
Asalamu alaikum. Mimi leo hapa nimeshuhudia mwenyewe Bwana Dr. Nuhu ule umati wenye uko hapa, naamini kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tumetosha kukupitisha kuwa gavana wa Tana River hii na serikali na sifa hii yenye nimeshuhudia hapa ya umati huu nitaipeleka mpaka kule kwetu Kipini, na sisi watu wa Kipini tumekaa imara kutembea nyumba kwa nyumba, boma kwa boma, mtu kwa mtu, kwa watu wote kumtafutia kura Bwana Dr. Nuh Nassir. Na sisi pale Kipini tuliamua tukasema Nuh ametosha kuwa gavana na amekamilika katika sifa zote za kuwa gavana wetu wa Tana River hii.
Asante, asante.
Na mimi jambo la mwisho nataka niwaambie watu wa Hola, watu wa Bura, watu wa Garsen, tushikane kupiga kura zetu Mahali pamoja sote ili tuweze kumpitisha Bwana Dr. Nuh Nassir.
Asante.
La mwisho, Bwana Nuh, nataka niwaulize swali watu wa Tana River. Nyote hapa mulijibu hili swali. Tuliahidiwa hapa serikali iliyokuwa mamlakani, mulipata factory ya maembe nyinyi? Maembe ya Tana River yanasagwa Thika, sio hapa Tana River. Lakini nina imani Nuhu akipata factory ya Tana River ya maembe itatosha kuokoa wakulima wote wa Tana River. Mheshimiwa, mimi naona afadhali niachie hapa, lakini yako mengi ya kuongelewa. Ukikuja kwetu Kipini tutakwambia mengi na matatizo yetu ya Kipini tutakwambia kule Kipini.
Asante. Haya, asante, asante, asante. Nataka kumwalika chairman wa vijana ya Milalulu kutoka ya location tatu yote. Zaid, karibu.
Halo? Halo? Semeni change must come. Change must come. Change must come. Change must come. Nitamwachia salamu moja ya kusema Kizuka na mwenye tuiache. Dr. E, Dr. E, Dr. E, Dr. E. Masaa yameisha, tumeongea zaidi lakini masaa yameisha, tutaongea baadaye.
Nataka sasa kumalizia, kabla sijaongea nimwalike chairman wa bodaboda kijana mwenzangu Kanumba, karibu. Mkaribisheni chairman wa bodaboda.
Oe jamaa vipi? Oe jamaa ni aje? Mko poa? Sioni ajabu tuko madokta wawili, Dr. Nuhu na Dr. Kanumba. Mimi sijawahi simama pengine niseme fulani anafaa, fulani hafai. Lakini wakati mwingine huwa nasikia uchungu. Kwa sababu vijana tuko wengi kuliko wazee na nguvu ya nchi ni vijana. Dr. Nuhu, nikuombe, Tana River kuna site ambazo zinatoa gypsum na Bamburi Cement wanaiba wakipeleka Mombasa. Kwa nini kuwe governor ambaye ataenda mwambie Bamburi Cement ajenge kiwanda hapa, watu hapa wapate vibarua? Kwa nini watu wafe njaa wakati uwezekano wa kufufua skimu ya Gamba na ya Bura upo? Vijana wa bodaboda waling'ang'ana na serikali ya 2017, kuna wengine wawili walipigwa risasi wala seka. Lakini hata siku moja vijana wote unajua wanapiga boda kwa vivuli vya maduka ya watu, mwenyewe aje na stress asubuhi amwambie tokeni hapa watu waende. Lakini tunaomba serikali ambayo itasaidia kuinua vijana. Wengine tunavuta bangi, tunakula mgoka kwa sababu ya stress. Kwa sababu unakuta wapo vijana ambao wamesoma. Mfano mimi mwenyewe, mimi nimepata grade, nimeitwa kusomea udaktari, nimeenda, lakini pesa hakuna. Nimerudi nafanya bodaboda, ile stress na mimi ikaingia mauraibu fulani. Lakini wacha nisiwaambie. Mimi kitu ambacho kimenifurahisha daktari, sifa yake ilikuja kwangu mbele kabla yeye mwenyewe sijawahi muona. Lakini kitu cha ajabu, wale wote wenye wanataka ugavana wakikutafuta wanakutumia broker, kisha wanakuambia Kizuka na Mwenye. Niwaulize, katika familia babako akifa, tukigawa urithi, ndugu yako chizi mnampa urithi? Kwa hiyo chizi apewe urithi. Kwa hiyo Kizuka na Mwenye hakuna. Mtoto chizi hutosheka na kula tu, urithi hana. Ukweli ama uongo? Kwa hiyo mtoto chizi kwa familia hapewi urithi. Kwa hiyo mambo ya kuteseka na Kizuka na Mwenye, bye bye.
Saa hii ni ule mtindo unaambiwa umbu nje, wewe ndani. Kwa hiyo Kizuka na Mwenye nje, kisisi ndani, starehe, si ndio? Kabla nimalizie, ningemkaribisha coordinator wa bodaboda kaunti nzima asalimie tu kwa dakika moja.
Assalamu alaikum. Mimi kama coordinator bodaboda Tana River mzima nasema ya kwamba nitahakikisha bodaboda wote.
Asanteni, asanteni sana, asanteni sana. Naona kijana Aldina wa huko Milolulu pia anataka kuongea, lakini Aldina pole, utaongea siku nyingine inshallah taala. Sawa sawa, kwa sababu ya muda. Aya, disability, yule mama disability yuko wapi? Yuko mbali? Wako wapi? Aya, kama yuko mbali sawa. Kwa sababu ya wakati mimi nataka kufupisha. Asante, asante sana.
Kuna mama tunasikia hiyo mama ako kwa gari fulani, sijui ako kwa gari gani. Haya, ako mbali.
Lakini kwa vile imekuwa ni ngumu kuwapata, wacha tutampatia fursa siku nyingine. Sawa sawa. Nimesema nikisema upya mnasema mwamko, mwamko mpya. Sawa sawa. Upya, upya. Mikono sijaona bado. Upya, upya, upya. Na nikisema Azimio la Umoja mnasema Raila TB. Nikisema Azimio la Umoja mnasema Raila. Azimio la Umoja. Mkono wapi? Azimio la Umoja. Azimio la Umoja. Asanteni sana. Sasa kwa hivyo mimi nataka nifupishe kabisa vile ambavyo nimesema. Siku ya leo muhimu ilikuwa ni tuweze kusherehekea ya kwamba tumepewa cheti cha kwenda kuomba wananchi wa Tana River watupe nafasi kuongoza Tana River hii. Nyinyi mnaelewa ya kwamba 2017 nilikuwa kinyang'anyironi, lakini mulinipigia kura nikawachiwa na kidogo tu. Kiasi gani? Kiasi gani? Kiasi gani? Sasa ya muhimu, tuliona serikali ya 2013 mpaka 2017 ya kwamba haifai na wananchi wa Tana River wakapiga kura kuibadilisha. Na mimi nilikuwa katika mchakato huo wa kutaka mabadiliko 2017. Bahati ambayo Mungu ametupatia kama ni mbaya bado tutashukuru ya kwamba akatoka kizuka moja akaingia kizuka mwingine. Unatoa shida moja anaingia shida ya pili. Anatoka dado moja anaingia dado wa pili. Anatoka mzee moja anaingia mzee wa pili. Anatoka wa kokoto barabarani anaingia wa kabro msitu. Hai, mambo gani haya Tana River? Anatoka wa kuacha madeni anaingia wa kusingizia madeni. Maajabu ya Musa. Mababa zangu wawili, kazi hii imewashinda kwa sababu kazi ya gavana inataka nguvu. Inataka nguvu ya kijana, inataka nguvu ya kijana. Sawa sawa. Hii kazi imewashinda. Pengine walidhani wataweza. Mara nyingine mwanadamu hukosea. Sawa sawa. Pengine walidhani lakini iliwashinda. Na wananchi wa Tana River walipatia fursa. Mheshimiwa Hussein Dado miaka 5 ya kwanza wakaona tumbadilishe, akaingia Dado mwingine miaka ya 5 ya pili. Lakini sasa hii wa Tana River tunasema ya kwamba kiongozi ya 2013 mpaka 2017 Na uongozi wa 2017 mpaka 22 haujawafaa Watana. Watana wana shida, wamelimbikiziwa. Watana wanadhoofika, mashamba yamekufa, vijana wanatabu tele, kina mama wanaumia, biashara zimezorota, barabara ndio hizo, kazi zao ni zingine. Na watu wa Tana River lazima tuelewe ya kwamba, na saa ile swali iliulizwa ya kwamba pesa haijawacha kuja Tana River, haijasimamishwa kuja Tana River. Serikali kuu bado ilikuwa inatuma rasilimali yake Tana River, pesa bado ilikuwa inamiminika Tana River, lakini kwa sababu ya uongozi mbaya tumedhoofika hapa Tana River. Yale pesa ambayo yanatumwa hapa Tana River ni marudufu. Mara nyingine mzee wangu wa kwanza anasingizia kwamba pesa ilikuwa ndogo wakati huo. Hapana, pesa wakati hiyo ilikuwa ni nyingi, saa hii imeongezeka, imekuwa ni nyingi zaidi. Lakini mashida watu wa Tana River wakati huo walikuwa na nyingi, saa hii zimezaidi, zimekuwa ni nyingi zaidi. Pesa zinaongezeka, tabu inaongezeka marudufu. Pesa ambayo inakuja Tana River saa hii imegonga bilioni 7 yaelekea bilioni 8. Bilioni ngapi? Pesa za mishahara na zile za recurrent expenditure na mafuta ya gari na conferences na kila kitu ambayo wanaita recurrent katika serikali haizidi bilioni 4, haizidi bilioni 3. Pesa za kujenga barabara, pesa za kuchimba visima, pesa za kutengeneza madamu, pesa za kutengeneza mashamba, pesa za kutengeneza hospitali, pesa za kusaidia vijana, pesa za kusaidia kina mama. Bilioni ngapi? Bilioni 3 zimebaki baada ya pesa zingine kutolewa. Hizo bilioni 3 tukizifanyia breakdown leo, bilioni 1 tuitupe Garsen, bilioni 1 tuitupe Galole, bilioni 1 tuipeleke Bura. Tuko hapa Galole leo na ni kwa mwaka mmoja. Tuko na wodi 4 hapa. Nataka hizi mahesabu watu wa Tana River muzitie maanani, mchukue calculator leo usiku. Nataka msilale, mfikirie maisha yenu ya miaka 5 zijazo. Pesa bilioni 1 kwa mwaka Galole constituency, Tana River sub county. Bilioni 1 Garsen, Tana Delta sub county. Bilioni 1 Bura, Tana North sub county. Tuje hapa Galole leo, tuko hapa Hola. Wodi 4 za Galole. Gawanya bilioni 1, kila wodi inapata milioni 250. Milioni ngapi? Milioni 200 na ngapi? Milioni 250. Watu wa CDF MP anapewa milioni 100, na hiyo ni constituency nzima ya Galole. Bado amejaribu anatoa, sijui ni inajengwa shule hapo, wanatoa basari, lakini zile milioni 250 ambayo ingekuwa inakuja Chewani, milioni 250 ingekuwa inaenda Mikinduni, milioni 250 ilikuwa ni iende Kinakomba, milioni 250 ilikuwa ni iende Wayuot kwa mwaka moja. Miaka 4 ama miaka 5 Chewani hii ingekuwa imekula bilioni 1 ya pesa ya maendeleo. Nataka kuuliza nyinyi watu wa hapa Chewani, hiyo bilioni 1 mmeiona? Hata milioni 100 mmeiona? Ile kazi kubwa imefanyika hapa ni hii mtaro imejengwa kando ya barabara, mpaka wa leo haijafunikwa. Watoto wako karibu kuanguka ndani, siku karibu tutaanza kuokota maiti hapa. Kama ni drainage ilikuwa nitengenezwe, ni drainage itengenezwe vizuri na mpaka ifinikwe. Sawa sawa? Sawa sawa. Lakini hiyo tu ndio tunaionea hapa ndani ya Hola Laza, hakuna kitu kingine. Hospitali yetu imedhoofika. Watu wakienda, kama ni Panadol, kama ni Elastoplast, kama ni Gauze, kila kitu unaambiwa uende utafute hii. Kazi ya madaktari hospitalini Tana River imekuwa ni referral. Imekuwa ni nini? Wameshika kalamu na karatasi kama karani katika ofisi ya chief na DO na DC. Wanakuuliza unaumwa na wapi? Ukisema unaumwa na kichwa, unatumwa Tana Point. Unasema unaumwa na tumbo, unatumwa Malindi. Unasema unaumwa na mguu, unatumwa Garissa. Na pesa bado zinakuja Tana River. Msimu wa kwanza wa Mheshimiwa Hussein Dado Taratibu na shida zilikuwa ni namna hii. Mahospitali ilikuwa ni shida, ambulance zilikuwa ni nyingi, kazi yao ni sira na kupeleka watu Malindi na Garissa. Na zile pesa ambazo watu wa Garissa na Malindi wanazipata, sisi pia tunazipata hapa. Mashamba yetu yamekufa irrigation vile mmeambiwa. Wale mashamba ya jadi ya zamani, wale wanaita ile traditional farms kando kando ya mito ya mandugu zetu wa Pokomo, Wailwana, Munyoyaya mpaka huko chini Kipini, mashamba yanazidi kufa. Miembe ndio hiyo imeanza kuoza mashambani. Na ile factory ambayo tuko nayo hapa na ilikuwa inajengwa na CDA, ilikuwa inajengwa na Coast Development Authority. Sababu ambayo mpaka waleo haiwezi ikafanya kazi marudufu ni kwa sababu inakosa maji ambayo inagharimu chini ya milioni 20. Chini ya milioni. Gavana ni wa hapa, ni kizuka wetu hapa, amelelewa na maembe, na watu wa miembe bado tunataabika, tunakuwa na mashida kila siku. Kwa sababu yeye sasa amekuwa mkubwa kuliko miembe, amepanda gorofa huko juu. Kazi ni kuenda huko Nairobi akisema watu wa Tana River wana shida chungu nzima, yeye huzichungulia kutoka Nairobi. Anachukua binoculars, anaona mama amekufa, anapelekwa hospitali. Anaangalia kijana wa bodaboda ameteseka, bodaboda imeharibika, inaanguka, anaumia, anapata accident. Akienda hospitali anakufa, hawezi saidika. Mama anakosa maji huko pande ya Banga, anatembea, anaanguka na kiu. Ameshika binoculars kutoka Nairobi, anaangalia watu wa Tana River wanateseka. Kazi yake ni hiyo. Mimi ruwaza yangu na yale mambo ambayo nimefanyia Bura constituency wakati nilikuwa ni mjumbe, Milka aliwaambia, lakini kama ni mtu una miguu, panda bodaboda, panda gari, nenda Bura. Utaona ya kwamba viwanja ilikuwa imefyekwa kutoka Meti mpaka huko Village 10, ni mashamba tulikuwa tumeongeza ekari 2500. Bahati mbaya nilipotoka yalikufa, lakini niliongeza 2500 za ekari kwa mashamba ya irrigation ya Bura. Kama nilifanya hivyo nikiwa MP na pesa ilikuwa ni kuombaomba huko national government, leo nikipata pesa yangu hapa Tana River kama gavana, nitashindwa kufufua skimu ya Hola? Nitashindwa kufufua skimu ya Bura? Nitashindwa kufufua skimu za Gamba? Haya mambo ni sahali. Na yale pesa ambayo tunayataja hapa ni pesa ambazo ziko, lakini ni pesa ambazo zinaporwa. Ukorofi na corruption katika serikali ya kwanza ilikuwepo. Ukorofi na corruption serikali ya pili imezidi. Tunataka kuwa na serikali ambayo inapigana na corruption, inahakikisha kila shilingi ya mwanatana inaenda kwa kazi ambayo inafaa mwanatana na sio kwa tumbo ya mtu binafsi. Niliwaambia 2017 hapa ya kwamba nikishika usukani na Mungu akinisaidia, kati ya yale mambo ambayo nilikuwa nimenuia kufanya ni kusema ya kwamba familia 15,000, familia 5,000 Galole, familia 5,000 Bura, familia 5,000 Garsen ambao ni maskini.